Naam, kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Libya ambao unachezwa kule nchini Tunisia usiku wa hii leo majira ya saa 4 za usiku hapa jijini Mwanza. Nipo na wadau wa michezo wenyewe watakuwa wanaangazia ni kipi ambacho wana mtazamo nacho kuelekea mchezo huo. Nipo na Esau Ngumbi pamoja na Edgar Wenduru, watakuwa wanaangazia ni kipi ambacho wanadhani ndo itakuwa taswira ya mchezo wa hii leo. Naanza na Edgar Wenduru, mchezo wa hii leo unauangazia vipi?
Mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwa upande wa Tanzania, lakini pia kwa upande wa Libya, kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita wa Tanzania waliweza kupata ushindi dhidi ya Equatorial Guinea, lakini ukiangalia kwa uzuri kabisa kwamba timu ya taifa ya Tanzania iliweza kustruggle kuweza kupata matokeo, kwa sababu kipindi cha kwanza tayari walikuwa wameshapoteza mchezo, lakini kipindi cha pili waliweza kugain confidence na mabadiliko ya mwalimu Etienne Ndayiragije aliweza kuyafanya, yaliweza kukisaidia kikosi kuweza kupata matokeo hayo. Lakini pia katika kipindi cha pili kwa kuweza kutaka matokeo, speed ambayo waliweza kuitumia katika kipindi cha kwanza wangeitumia hata katika kipindi speed ambayo walitumia katika kipindi cha pili wangeitumia hata katika kipindi cha kwanza, Tanzania na imani kwamba ingeweza kufanya vizuri. Lakini pia kwa upande wa Libya waliweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Tunisia ambao ni magoli 4-1. Kwa hiyo unaangalia kwamba Libya na yenyewe haitakubali kirahisi kwamba iweze kupoteza tena mchezo wa pili mfululizo. Kwa hiyo itakuja kwenye mchezo huu ikiwa na malengo ya kuweza kupata ushindi ili uweze kujihakikishia nafasi nzuri katika kundi hili. Nafasi ya timu ya taifa ya Tanzania ipo ya kuweza kuibuka na ushindi hii leo endapo wakimaintain ile speed ambayo waliweza kucheza katika uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam katika kipindi cha pili, jinsi walivyokuwa wanacheza, passing accuracy ambazo zilikuwa zinaonekana, lakini pia walivyokuwa na force mashambulizi, na imani kwamba endapo wakienda na speed hiyo Tanzania itakuwa na nafasi ya kuweza kupata ushindi, na imani kubwa sana kwamba Tanzania inaweza kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Lakini pia nipo na Esau Ngumbi, naye pia anaangazia mchezo wa hii leo. Esau Ngumbi, nipo kwako sasa. Mchezo unaona utakuwa ni wa aina gani kwanza kabla hujaangazia nafasi ya Tanzania?
Ya, mchezo utakuwa mgumu sana. Mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa sababu gani anasema mchezo utakuwa mgumu? Tanzania anaenda kukutana na Libya. Kitu cha kwanza utakaoangalia, anakutana na Libya. Libya yupo katika lengo gani, au Libya ni timu ya aina gani? Na Tanzania ni timu ya aina gani? Ukitazama Libya kwa siku za hivi karibuni ni watu ambao wameimprove katika mpira wa miguu. Though ukiangalia mechi tatu za mwisho wameweza hawajapata matokeo. Wametoka kufungwa mchezo uliopita dhidi ya Tunisia, lakini pia walitoa sare na Mauritania, na mchezo uliopita pia walitoa sare ya 1-1. Kwa hiyo Libya sio timu ya kubeza, lakini nikija kuitazama pia Taifa Stars. Taifa Stars na yenyewe pia ni timu ambayo hivi sasa nasema tumeimprove katika anga au katika medani za kimataifa, kwa sababu tumeweza kupata matokeo. Tumeshinda dhidi ya Sudani, though tulipoteza tukiwa nyumbani, lakini pia tumefanikiwa kupata matokeo nchini Kenya, tumefanikiwa kupata matokeo dhidi ya Burundi. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu timu zote mbili zimeweza kuimarika. Vikosi vyao vina utimamu wa mwili na akili, na wana uchu wa kuweza kupata matokeo kwa ajili ya kuweza kuziwakilisha nchi zao, kwa sababu ukitazama Libya wametoka kupoteza mchezo uliopita. Kwa hivyo kwa sababu wanaitaka nafasi ya kuweza kupata uwakilishi katika michuano ya AFCON, lazima watataka kuhakikisha kwamba wanafuta makosa ambayo waliyafanya katika mchezo uliopita.
Na kukosekana kwa Erasto Edward Nyoni kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania hii leo, pengo lipoje?
Pengo ni kubwa sana. Niseme pia nafasi ya Taifa Stars. Nafasi ya Taifa Stars inaweza ikawepo kama vikitokea vitu viwili katika timu ya Taifa Stars. Kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakifahamu, mara nyingi Taifa Stars tumekuwa tukipata matokeo kupitia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na sio muunganiko wa timu. Sijui kama wananielewa kwamba ni vile mchezaji anatumia skills zake binafsi kuipatia matokeo timu, lakini sio kwa muunganiko.
Nikija kwenye swali lako, kukosekana kwa Erasto Nyoni sure ni pengo kubwa, kwa sababu kwa mara nyingine tena tunakwenda kukosa muhimili baada ya Jonas Mkude kukosekana katika mechi iliyopita. Labda watu hawaelewi kwa nini pengo la Jonas Mkude inawezekana alikuonekana kwa wakati mkubwa. Erasto Nyoni huwa ana uwezo wa kucheza nafasi mbili. Anaweza akahudumu kama fullback, lakini pia anaweza akahudumu kama kiungo. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuziba lile pengo pale, kwa sababu anakuwa anafanya majukumu ya kiungo mkabaji, wakati huo ni beki. Umeona? Sasa kukosekana kwa Erasto Nyoni na kukosekana kwa Jonas Mkude kwa wakati mmoja, naweza nikasema kwamba ile ni pigo, lakini mwalimu inatakiwa angalie. Naweza nikasema kwamba mwalimu, kocha yoyote anavyoita kikosi huwa anaangalia kwamba namuita mchezaji huyu hapa, lakini ikitokea kuna injury lazima mbadala wake atakuwa fulani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mbadala wa Erasto Nyoni ambaye atakuja kucheza na akalifunika, akaitumikia ile nafasi vizuri kama ambavyo Erasto Nyoni amekuwa akiifanya, basi tunaweza kupata matokeo. Lakini pengo la Erasto Nyoni bado liko pale pale, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anasaidia kuamua matokeo katika timu, kwa maana ni mzuri katika kukaba, ni mzuri katika kutoa assist na ni mzuri katika kutumia mipira iliyokufa hususan free kick. Kwa hiyo pengo la Erasto Nyoni bado lipo.
E bwana, hayo ni maoni ya wadau wa michezo hapa jijini Mwanza. Wakati nikizungumza nao, hapana shaka umewasikia vyema. Mimi sina la ziada, naitwa Haidal Maulid Mangula.